Brother, mimi nimekuita hapa kwa lengo moja. Nina kitu nataka unisaidie. Yaani siku hizi mpenzi wangu Irene simuelewi kabisa yani. Yaani ananifanya mpaka nakosa amani. Yaani sasa nikaona ni bora nikutafute wewe brother wangu. Labda utakuwa unawajua waganga wazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba nisaidie kumtafuta mganga mzuri ambaye atamfanya Irene asiondoke kwenye maa yangu, kwa sababu bado namuhitaji. Nisaidie kwa hilo, maana nikimtazama siku hizi naona kama vile ana mtu mwingine, na mimi hicho kitendo kinanifanya nakosa amani.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinatutoa lelini sisi vijana tena kwa kasi iliyokuwa kubwa ni mapenzi. Mapenzi yanatuharibu sana vijana. Ukiona mwanamke yupo katika hali hiyo ambayo umeniambia, tayari mapenzi nayo yanakuwa yamekwisha. Na ukweli ni kwamba waganga ambao wanajua dawa wengi. Unaona hii miti, hii miti inazungumza kabisa, lakini jiulize kitu kimoja, utajisikiaje unakuwa umelala unazungumza na jini? Kwa sababu kitakachotokea, mganga atatengeneza jini na kumpa mwanamke wako. Kwa chochote ambacho utakuwa unakifanya anakuwa sio Irene, inakuwa ni nguvu ya jini. Wewe unapata wapi nguvu ya kulala na mwanamke ambaye unajua automatic hakupendi kutoka moyoni, lakini ni nguvu ya jini? Yote ambayo utakao unamuelekeza Irene kuyafanya, iwe kupika, iwe kufua, iwe kufanya chochote, na akawa anatii, ila anakuwa sio Irene, inakuwa ni lile jini. Na kwa jinsi ulivyo na umri wako, kama utakuwa na uwezo na nguvu ya kulala na jini, utakuja kupata changamoto ndogo tu. Utaenda kwa mganga, atakwambia mtoe mama yako, utamtoa. Ukiona mwanamke haeleweki, japo kwa uchache, kwa udogo, tafuta mwanamke mwingine. Wanawake wako wengi kuliko sisi wanaume.
Sasa hapo unanisaidiaje? Nimwache au maana sielewi hapo cha kufanya nini.
Sina maana kwamba umwache, mimi sijakuchagulia maamuzi, lakini wewe utachagua ipi mbivu, ipi mbichi. Kazi ya wanawake, ukiwa umetulia ni kukuchanganya, na ukiwa umechanganyikiwa ni kukutuliza. Ndio maana wahenga wakasema hakuna mapenzi ya dawa. Walikuwa na maana kubwa sana sana, kwa sababu iko siku lile jini nguvu itaisha, zile dawa ulizopewa na mganga nguvu itakwisha, utabaki na mwanamke wako yule yule ambaye ni jeuri, ambaye hakuthamini, hakujali kwa chochote kile. Ukiendelea kumfatafata sana Irene, iko siku utajua ukweli kwamba ana mtu mwingine, hapo utajikuta unaumia mara mbili. Kwa hiyo ni bora tu ukapambania mambo mengine, ukapambania maisha yako na vitu vingine. Wanawake wako wengi sana, wengi mno. Ni swala la kuchagua tu, uchukue yupi umwache yupi basi.